Ya meza yetu ya uchambuzi kunako jukwaa la magazeti hapa TBR 24 Media. Usaili ajira zote za serikali sasa kufanyika hivi. Hapa kuna habari picha ambayo ikionyesha wamechorwa hapa watu ambao kama vile wamepanga foleni, ikiwa inajaribu kuelezea namna gani ambavyo usaili huu wa ajira za serikali ambavyo kwa sasa ukifanyika, lakini unafanyika kwa namna gani? Basi chukua nakala yako ya gazeti la Mwananchi na angalia namna gani ambavyo usaili wa ajira za serikali ambavyo kwa sasa utakuwa ukifanyika. Moja ya habari ambayo ni habari kubwa pia kwenye gazeti hili la Mwananchi kwa siku hii ya leo na imepewa kipaumbele kwa kuwekwa kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwananchi ni pamoja na habari ambayo inawahusu ama inakihusu chama cha ACT Wazalendo. ACT NEC ijiuzulu, tume mpya ianze. NEC ijiuzulu, tume mpya ianze. Hii ni habari picha ambayo imewekwa hapa pia kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kwa siku hii ya leo. Lakini pia kupata undani wa habari hii unaweza ukajichukulia nakala yako ya gazeti la Mwananchi na ukajipatia undani wa habari hii. ACT NEC ijiuzulu, tume mpya ianze. Hii ni habari ambayo pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi Jumatatu ya leo, Jumatatu ya Machi 25 mwaka 2024. Nakala yako mapema ya gazeti la Mwananchi basi utaweza kujionea ama kuweza kujipatia habari hii ambayo inasema ya kwamba NEC ACT NEC ijiuzulu, tume mpya ianze. Ni habari pia ambayo inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo Jumatatu ya Machi 25 mwaka 2024. Lakini nje na habari hizo ambazo tumeshakusomea kupitia jukwaa la magazeti kwenye gazeti hili hili la Mwananchi, ikiwa bado tunaendelea kusalia hapo, kuna habari ambayo hii ni habari picha ikimwonyesha Mheshimiwa January Makamba, na habari hii inadai ya kwamba Makamba afunguka mchango wa diaspora. Makamba afunguka mchango wa diaspora. Ni kwa namna gani ambavyo Mheshimiwa January Makamba ameweza kufunguka Makamba mchango diaspora. Basi chukua nakala yako ya gazeti la Mwananchi na uweze kujipatia undani wa habari hii ambayo inapatikana kwenye ukurasa wake wa pili kupitia gazeti la Mwananchi. Makamba afunguka mchango wa diaspora ni habari picha ambayo ikimuonyesha Mheshimiwa Makamba ambaye amekula jumba. Wenyewe wanasema siku hizi vijana sasa hivi wanasema jumba masuti, na tai yake ndefu kabisa, miwani yake safi, na inamuonyesha hapa kama vile akiwa anazungumza. Na kubwa zaidi ambalo liko hapa ni kwamba Makamba afunguka mchango wa diaspora. Ni kwa namna gani ambavyo ameweza kufunguka? Chukua gazeti lako la Mwananchi, nenda moja kwa moja kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi na utaweza kujionea undani wa habari hii ya Mheshimiwa Makamba. Umeona bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo kwenye gazeti la Mwananchi ambalo limetoka Jumatatu ya leo. Undani wa habari hii chukua na angalia ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini nje na habari hiyo, kwaherini naondoka, naondoka hivyo, kwaherini naondoka hivyo. Hii ni habari ambayo pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi, na hapa ninamuonesha kuna habari picha ambayo ikimuonyesha kamishna wa polisi ambaye yumo ndani ya gari la jeshi la polisi na akiwa anawapungia mkono kwa ishara kabisa ya kwamba anawaaga. Anawaaga kivipi? Kwa nini anawaaga? Kwaherini naondoka hivyo. Hii ni habari pia ambayo inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini kwa pembeni ya gari hili la polisi kuna maafisa pia wa polisi, wao wakiwa pamoja na kamishna ambaye akiwa ndani ya gari la polisi na akiwa anawapungia mkono kwa kuwatumikia, lakini pia Kwa namna jinsi ambavyo anaondoka, kama jinsi ambavyo habari hii inavyoeleza kwenye gazeti hili la Mwananchi. Kwa herini, naondoka hivyo, kamishna wa jeshi la polisi anawapungia mkono. Undani wa habari hii pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Kwa hiyo unaweza kujichukulia nakala yako ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo na ukaweza kujipatia undani wa habari hii. Kwa pembeni, mbele ya gazeti la Mwananchi kuna habari pia, pembezoni huku kuna habari ambayo inasema ya kwamba mwanafunzi afa ajali ya basi la Kemebos. Hii ni habari pia ambayo inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi Jumatatu ya leo. Mwanafunzi afa ajali ya basi la Kemebos ni habari picha inaonyesha basi la Kemebos ambalo pia limeanguka, na basi hili likiwa limeanguka, na habari hii inasema mwanafunzi afa ajali ya basi la Kemebos. Ni ajali ambayo imetokea, na undani wa habari hii inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 3 kwa siku ya leo Jumatatu ya Machi 25. Naenda kajichukulia nakala yako ya gazeti la Mwananchi na uweze kujipatia undani wa habari hizi ambazo tumeweza kupitisha kwenye jukwaa la magazeti Jumatatu ya Machi 25 mwaka 2024. Bado tuko na wewe, bado uko na sisi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu kwa siku ya leo, na ikiwa tunakamilisha gazeti hilo la Mwananchi na kulichukua gazeti la Nipashe kuliweka hapa jukwaani kuweza kuangazia habari ambazo zimeandikwa kwa siku ya leo kupitia gazeti la Nipashe Jumatatu ya Machi 25. Limepambwa kwa habari ambayo inasema ya kwamba uchaguzi wa marudio vigogo NEC washinikizwa kuachia ngazi. Vigogo NEC washinikizwa kuachia ngazi. Ili ni gazeti la Nipashe na habari hii imewekwa ukurasa wa mbele, ikionyesha vigogo NEC washinikizwa kuachia ngazi, na kichwa chake cha habari kimekolezwa kwa maandishi meusi ambayo yamekolea kabisa kuonyesha msisitizo uchaguzi wa marudio. Pia ni maandishi madogo ambayo menyewe yameandikwa kwa wino mwekundu, ikiwa inasema ya kwamba uchaguzi wa marudio vigogo NEC washinikizwa kuachia ngazi. Hiyo vigogo NEC washinikizwa kuachia ngazi. Lakini pia tukirejea kwenye gazeti ambalo tumetoka kupanda nalo hapa kwenye jukwaa la magazeti Jumatatu ya leo, lilikuwa lina habari ambayo ikiwahusu ACT Wazalendo ambayo yenyewe imetaka NEC iweze kujiuzuru, lakini pia tume mpya ianze. Huku kwenye gazeti la Nipashe kama vile zinaendana, lakini wenyewe wametoka na engo hii ya kwamba vigogo NEC washinikizwa kuachia ngazi, uchaguzi wa marudio. Hii ni TBR 24 Media, hapa ni kwenye jukwaa la magazeti asubuhi ya Jumatatu ya Machi 25, tukiwa tumeanza na gazeti la Nipashe ambalo kwa mbele limepambwa na habari hiyo, vigogo NEC washinikizwa kuachia ngazi. Lakini achilia mbali hiyo, Prof Wangwe yeye anasema ya kwamba uchumi wa nchi unakuwa, lakini wananchi bado maskini. Huyu ni Prof ambaye yeye kwenye gazeti la Nipashe ameweza kufunguka ya kwamba Prof Wangwe, uchumi wa nchi unakuwa lakini wananchi bado maskini. Kwa namna gani ambavyo Prof ameweza kutoa kauli hiyo, basi undani wa habari hii utaweza kuupata kupitia gazeti la Nipashe Jumatatu ya Machi 25 mwaka 2024. Huyu ni Prof ambaye yeye pia kaweza kuonekana hapa, ikiwa ni habari picha ikimuonyesha Prof Wangwe, lakini habari hii inasema ya kwamba Prof Wangwe, uchumi wa nchi unakuwa lakini wananchi bado maskini. Ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Nipashe Jumatatu ya leo. Nakala yako basi mapema ukijichukulia ya gazeti hili la Nipashe utaweza kujua ni kwa namna gani ambavyo maneno ya Prof yameweza kutumika kuweza kuhakikisha kwamba anatokea pia kwenye gazeti hili kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari yake ambayo inasema ya kwamba Prof Wangwe, uchumi wa nchi unakuwa lakini wananchi bado maskini. Chukua nakala yako ya gazeti la Nipashe uweze kujipatia undani wa habari hii. Lakini achilia mbali habari hiyo, jengo ICU lililogharimu milioni 280 kuvuja kabla ya kuanza kutumika. Jengo ICU lililogharimu milioni 280 kuvuja kabla ya kuanza kutumika ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana hapa kwenye gazeti la Nipashe, ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Nipashe. Jengo ICU lililogharimu milioni 280 la vuja kabla ya kuanza kutumika. Bana, 280 milioni, jengo la ICU hili limeanza kuvuja kabla hata ya kuanza kutumika. Namna gani ambavyo habari hii inavyoeleza kiundani zaidi, basi ingia kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe na utaweza kujipatia undani wa habari hii ambayo pia tumeiona hapa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa pili inaendelea zaidi, lakini ni habari pia ambayo imepewa kipaumbele kwenye front page za gazeti la Nipashe Jumatatu ya leo. Kwenye ukurasa huu wa mbele pia wa gazeti la Nipashe kuna habari hapa kwa chini ambayo inasema hii ni makala maalumu, kasi ongezeko la wajane, kasi ongezeko la wajane yashtua hathari yatolewa. Ni habari ambayo pia inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Ni makala maalumu, kasi ya ongezeko la wajane yashtua. Jipatie gazeti lako la Nipashe na habari hii inapatikana kiundani zaidi kwenye ukurasa wake wa 4 Jumatatu hii ya leo. Mongella ataka mgombea mmoja nafasi ya urais. Mongella ataka mgombea mmoja nafasi ya urais. Habari hii inapatikana kiundani zaidi kwenye ukurasa wa 19 kunako gazeti la Nipashe Jumatatu ya leo. Ripoti uchunguzi hali ya uchumi wa vyombo vya habari yaiva kutua Ikulu. Ripoti ya uchunguzi hali ya uchumi wa vyombo vya habari yaiva kutua Ikulu ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Nipashe Jumatatu hii ya leo. Chukua nakala yako ya gazeti la Nipashe pia uweze kujua undani wa ripoti ya uchunguzi hali ya uchumi wa vyombo vya habari yaiva kutua Ikulu. Ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 5 kunako gazeti la Nipashe Jumatatu ya Machi 25. Ukichukua nakala yako ya gazeti la Nipashe basi utaweza kujua ni kwa namna gani pia ambavyo habari hii imeweza kuendelea kwa kina zaidi kwenye gazeti hilo la Nipashe. Nikiachana na gazeti la Nipashe kwa sasa, ukiwa bado unaendelea kuifuatilia TBR 24 Media, kipindi hewani ambacho bado tuko na wewe kwa muda huu kupitia TBR 24 Media hapa YouTube. Ni jukwaa la magazeti Jumatatu mpaka Jumamosi unatupata live, na hakikisha kama ni mwanafamilia mpya basi unaacha maoni yako hapo, lakini kabla ya kuacha maoni yako unabonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe kwa hapo chini ili uendelee kuwa mwanafamilia mzuri wa TBR 24 Media Jumatatu ya leo. Jiunge nasi kama ni mwanafamilia mpya unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, subscribe hapo chini uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kukufikia kupitia TBR 24 Media, ikiwa ni pamoja na mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali likiwepo jukwaa la magazeti, Sports 24, lakini pia Deal Done na vipindi vingine ambavyo vimeendelea kukufikia kupitia TBR 24 Media. Gazeti la Tanzania Leo kwenye jukwaa la magazeti Jumatatu ya leo, habari ambayo imepewa kipaumbele ni mafanikio lukuki miaka mitatu ya Samia. Hii ni habari ambayo pia imepewa kipaumbele. Mafanikio lukuki miaka mitatu ya Samia ni habari ambayo imepewa kipaumbele. Sekta utalii yaongoza kwa mapato. Chukua nakala yako ya gazeti la Tanzania Leo. Habari hii inapatikana kiundani zaidi kwenye ukurasa wa 3. Mafanikio lukuki miaka mitatu ya Samia. Lakini achilia mbali hilo, TPA yafafanua ajira DP World. TPA yafafanua ajira TP World, na nadhani ni mwendelezo pia wa habari hii ya TPA ambayo imeweza kufafanua ajira TP World.
Kwa hiyo undani wa habari hii kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia jukwaa la magazeti, basi unaweza kuipata kupitia ukurasa wa pili kwenye gazeti la Tanzania Leo Jumatatu ya leo. Ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa pili kwenye gazeti la Tanzania Leo Jumatatu ya leo. TPA yafafanua ajira DP World, na bila shaka ni kuhusiana na yale maelezo ambayo siku za hivi karibuni walitakiwa kuweza kujieleza kuhusiana na swala zima la ajira. Sasa habari hii pia ni mwendelezo, itafute kwenye gazeti la Tanzania Leo ukurasa wake wa pili, inapatikana kiundani zaidi, utaweza kujua na utaweza kuelewa ni kwa namna gani ambavyo imeweza kufafanua ajira DP World. Tukiachilia mbali habari hiyo ambayo pia imepewa mbele kwenye ukurasa wa mbele kabisa imepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Leo Jumatatu ya Machi 25. Tume ya Tehama yapongezwa bungeni. Tume ya Tehama yapongezwa bungeni. Kwa wale ambao bado wanakigugumizi kujua ni kwa namna gani ambavyo tume hii imeweza kupongezwa, basi jukwaa la magazeti tumeweza kukufikishia hapo. Jukumu lako ni kuweza kulitafuta gazeti la Tanzania Leo Jumatatu ya leo, Jumatatu ya Machi 25, na kuweza kujua tume imepongezwa vipi, tume ya Tehama yenyewe imepongezwa bungeni. Kwa hiyo ukurasa wa 4 una undani wa habari hii. Dr. Samia ni malkia wa nguvu Mkumbo. Dr. Samia ni malkia wa nguvu Mkumbo. Na tafuta gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa wa pili, utajipatia undani wa habari hii. Unaambiwa aupiga mwingi sekta ya uwekezaji. Kwa hiyo tafuta nakala yako ya gazeti la Tanzania Leo, mtazamaji wa TBR 24 Media, uweze upata undani wa habari hii. Dr. Samia ni malkia wa nguvu Mkumbo aupiga mwingi sekta ya uwekezaji. Ukurasa wa pili una undani wa habari hii, chukua. Lakini ni habari picha imepambwa hapa na picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, malkia wa nguvu, unaambiwa. Na habari picha hii inamuonyesha ikimwonyesha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa na tabasamu lenye bashasha, lakini pia akiwa ameweka mikono yake pamoja kwa ishara ya kushukuru, ikimwonyesha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Chukua gazeti lako la Tanzania Leo Jumatatu ya leo uweze kupata undani wa habari hii. Tupo gado. Kuna habari pia hapa kwa chini kabisa. Hii ni sawa, tuachane nayo kwa sababu ni habari ya kimichezo, kwa hiyo tutakuja kukutana nayo huko kwenye ripoti zetu za kimichezo, kwenye habari zetu za kimichezo kwa siku hii ya leo kupitia magazeti ya kimichezo ambayo tuko nayo mezani Jumatatu ya leo. Lakini bado tumesalia kwenye gazeti la Tanzania Leo na tukikamilisha kwa juu hapa kuna habari ambayo inasema ya kwamba ruzuku ununuzi dawa MSD yafikia bilioni 120.8. Ruzuku ununuzi dawa MSD yafikia bilioni 120.8. Ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Tanzania Leo utaweza kupata undani wa habari hii. Chukulie habari yako, chukulie gazeti lako la Tanzania Leo na uweze kupata undani wa hizo habari ambazo tumekupitisha kwenye wasaa wa jukwaa la magazeti Jumatatu ya Machi 25 kwa siku ya leo. Taifa Huru ni miongoni mwa magazeti ambayo tunapanda nayo jukwani kwenye jukwaa la magazeti kupitia TBR 24 Media Jumatatu ya Machi 25, na hapa tunalo gazeti la Taifa Huru kwenye jukwaa la habari magazetini kupitia TBR 24 Media Jumatatu ya leo. Taifa Huru ni miongoni mwa magazeti ambayo habari ambazo zimepewa kipaumbele hapa ni pamoja na habari ambayo inasema pato la kila Mtanzania ni milioni 3. Pato la kila Mtanzania ni milioni 3. Sasa kivipi ndugu yangu hapo wa maeneo ya Manoleo hapo Tabora, pato lako bana ni milioni 3. Sasa kivipi? Uenda ukaona unashtuka kwamba ni kivipi ambavyo pato lako limefikia milioni 3. Basi chukua gazeti lako la Taifa Huru na uweze kujua ni kwa namna gani ambavyo pato lako hilo ni pato la kila Mtanzania. Tukizungumza pato la kila Mtanzania, basi tukamchukua ndugu yangu pale bwana GMT, ukamwambia bwana GMT, we pato lako ni milioni 3. Akashindwa kuelewa ni milioni 3 kivipi. Kwa hiyo chukua gazeti lako la Taifa Huru uweze kujua ni kwa namna gani ambavyo imeweza kuchanganuliwa hiyo milioni 3 ambalo ni pato la kila Mtanzania. Hiyo ni bila shaka ni kila mwaka. Kwa hiyo ndugu yangu pale anasema mimi hata 100,000 tu sijawahi kushika, sasa hiyo milioni 3 imekuja kujaje? Chukua gazeti lako la Taifa Huru uweze kujipatia undani wa habari hii. Pato la kila Mtanzania ni milioni 3 kivipi? Gazeti la Taifa Huru lina undani wa habari hiyo. Miaka mitatu ya Samia pia ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Taifa Huru. Miaka mitatu ya Samia, bajeti ya kilimo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 294.16 mwaka 2021 mwaka 2022 hadi kufikia shilingi bilioni 970.78 mwaka wa fedha. Kwa hiyo chukua gazeti lako la Mtanzania la Taifa Huru uweze kupata undani wa habari hii. TRA makusanyo yamefikia shilingi trilioni 24.14 kwa mwaka 2022 2023 kutoka shilingi trilioni 18.15 mwaka 2020 mwaka 2020 mpaka mwaka 2021. Msemaji mkuu wa serikali Bwana Mobhare Matinyi. Kwa hiyo chukua gazeti lako hapo la Taifa Huru na uweze kujua undani wa habari hii. DC Shaka ageuka mbogo ujenzi ICU hospitali. Hii ni Kilosa naizungumzia. DC Shaka ageuka mbogo ujenzi ICU hospitali Kilosa. Habari hii inapatikana kwenye gazeti la Taifa Huru ukurasa wake wa 10. Ukichukua gazeti lako la Taifa Huru, tembea moja kwa moja mpaka kwenye ukurasa wa 10 utaupata undani wa habari hii. DC Shaka ageuka mbogo ujenzi ICU hospitali Kilosa. Gazeti la Taifa Huru lina undani wa habari hii kwenye ukurasa wake wa 10 Jumatatu ya Machi 25, 2024. Nje na habari hiyo, habari ambazo zimepewa pia kipaumbele kwenye gazeti la Taifa Huru kwa chini, mbele ya gazeti hili la Taifa Huru kuna habari ambayo inasema tunatekeleza maagizo ya Rais Samia Masauni. Tunatekeleza maagizo ya Rais Samia. Ni maagizo gani ambayo Mheshimiwa Sauni wanayatekeleza? Basi hakikisha kwamba unajichukulia nakala yako ya gazeti la Taifa Huru ambalo Jumatatu ya leo lina habari hiyo kiundani zaidi. Basi la shule la ua mwanafunzi Bukoba. Habari hii inapatikana ukurasa wa 7. Basi la shule la ua mwanafunzi Bukoba. Lakini nje na habari hiyo pia, Dr. Nchimbi asisitiza serikali ya umoja wa kitaifa ni maisha ya watu. Dr. Nchimbi asisitiza serikali ya umoja wa kitaifa ni maisha ya watu, ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Taifa Huru ukurasa wa 5. Basi la shule la ua mwanafunzi Bukoba. Jichukulie gazeti lako la Taifa Huru ukurasa wa 7 utajipatia undani wa habari hii. Lakini Kinana amkumbuka Lowassa kwa uwajibikaji kuunganisha watu, ni habari pia ambayo inapatikana kwenye gazeti la Taifa Huru kwenye ukurasa wake wa 9. Kinana mkumbuka Lowassa kwa uwajibikaji kuunganisha watu, ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 9 kwenye gazeti la Taifa Huru. Tunakamilisha na magazeti na gazeti la Gazeti la Sauti ya Mara ni miongoni pia mwa magazeti ambayo tumepata fursa adhimu kabisa ya kuweza kupanda nalo kwenye jukwaa la magazeti na kukupitisha kwenye habari ambazo zinapatikana kunako gazeti la Sauti ya Mara. Kwa hiyo miongoni mwa habari ambazo zipo kwenye gazeti hili ukurasa huu wa mbele ni pamoja na habari ambayo inasema ya kwamba mkurugenzi wa haki za binadamu Tarime aipa tano Bark North Mara. Mkurugenzi wa haki za binadamu Tarime aipa tano Barrick North Mara. Chukua nakala yako ya gazeti la Sauti ya Mara na uweze kujipatia undani wa habari hii. Mkurugenzi wa haki za binadamu Tarime aipa tano Barrick North Mara. Chukua gazeti la Sauti ya Mara uweze kujipatia undani wa habari hii. Pengine tukaziangazie habari nyingine ni pamoja na habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti hili la Sauti ya Mara. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, yeye jana bana alionekana kwenye mitaa ya jimbo ambalo analiongoza na akipita katika baadhi ya mitaa mbalimbali akisalimiana na wananchi. Kwa hiyo miongoni mwa habari ambazo zinapatikana pia kwenye gazeti hili ni pamoja na habari picha ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili ikimuonyesha Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisalimiana na wananchi wa jimbo lake. Bana, ni moja kati ya habari picha ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Sauti ya Mara. Inamuonyesha Mheshimiwa Kassim Majaliwa akisalimiana na wananchi wake. Tukaangazie habari ambazo zipo ukurasa wa mbele kwa juu kwenye gazeti la Sauti Mara ni pamoja na WWF waboresha vyanzo 10 vya maji Butiama. WWF waboresha vyanzo 10 vya maji Butiama ni habari ambayo pia inapatikana kwenye Sauti ya Mara, gazeti la Sauti ya Mara. Kwa hiyo unaweza kujichukulia nakala yako na ukajipatia undani wa habari hii. Saudi Arabia kumnunua winga wa Barcelona, wameweka pia habari ya michezo hapa. Ukurasa wa 8 inapatikana. Tukiachilia mbali hilo na ikiwa tunakamilisha pia kwenye Sauti ya Mara Jumatatu ya leo, nikushukuru wewe ambaye unaendelea kuwa mwanafamilia mzuri wa TBR 24 Media wakati wote kwa kuendelea kufuata kile ambacho kinakuwa kinawekwa hapa, lakini umaridadi wa vile ambavyo vimekuwa vikiwasilishwa hapa na wataalamu wetu kila siku, kila kukicha, ndicho ambacho kimekuwa kikikuweka hapa. So unaweza kutumia wasaa huu kwa ajili ya kuweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, na wao waweze kuzipata habari ambazo zimekuwa zikiwekwa hapa na wataalamu waliobobea katika sekta ya habari kupitia TBR 24 Media. Hakikisha unaungana nasi kila Jumatatu mpaka Jumamosi kwenye wasaa wa jukwaa la magazeti kuanzia saa 2 asubuhi, lakini pia kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali kwa kusubscribe, lakini pia kwa kulike na kwa kuweka maoni yako, nikiwa namaanisha kwa kucomment kwenye hayo maeneo ambayo unaruhusiwa wewe kuweza kuweka maoni yako. Tukiwa tunajiandaa